Haya, swali la pili sasa.
Swali la pili linasema, je, Yesu alikuwepo tangu zamani? Na kama alikuwepo alikuwa kama nani? Kama roho ama kama mwanadamu?
Okay. Aha, sasa ningetaka kwanza ni unisomee kitabu kinaitwa Wakorintho wa kwanza 15:40.
Wakorintho wa kwanza 15:40.
40, ndio.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wake ni wa 40.
Ndio.
Nasema tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali na fahari yake ile ya duniani ni mbali.
Simama kidogo, kwa sababu Yesu kwanza kabla hajakuja hapa duniani yeye alikuwa anaishi mbinguni, na kuna miili ya mbinguni na kuna miili ya duniani. Sasa Yesu kabla hajakuja hapa duniani, kabla dunia haijaumbwa, yeye alikuwa mbinguni akiwa na mwili wa mbinguni, unaitwa mwili wa roho. Mwili wa roho. Tunaona hata watu ambao watakaoenda mbinguni wataenda na miili ya roho. Mungu ana mwili wa roho. Sasa Yesu alipokuwa mbinguni, zaidi ya Yohana 3 mstari wa 13, Yesu alitoka mbinguni. Kwa hivyo akiwa ametoka mbinguni alikuwa na mwili wa roho. Alikuwa na mwili wa roho. Wakati alipokuja hapa duniani kwa kupitia Mariam, akachukua mwili kama huu huu wa duniani ambao tuko nao. Soma tusikie.
Inasema wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni
Ehe. Hakuna mtu aliyepaa kwenda mbinguni.
ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu.
Nani? Kwa hivyo Yesu alishuka kutoka mbinguni. Sasa wakati alipokuwa mbinguni sasa, kabla dunia haijaumbwa, alikuwa nani? Yohana 17 mstari wa 5.
17:5, kitabu ni cha Yohana.
Ndio.
Biblia inasema hivi katika 17:5, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe
Ndio. Aha. Unitukuze mimi pamoja nawe.
kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Aha. Unaona, Yesu anasema kabla ulimwengu haujakuwako alikuwa pamoja na baba yake. Kwa hivyo ule mwili ambao baba yake ako naye, Yesu alikuwa na mwili kama huo wakati dunia ilikuwa haijaumbwa, maana alikuwekwa pamoja na baba yake. Sasa msomaji, naomba unisaidie kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 15.
Ndiyo.
Kwa hivyo andiko limesema, Yesu anasema, Baba, nitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliyokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Kwa hivyo kabla ya ulimwengu kuwako, Yesu alikuwepo na walikuwa na baba yake. Kwa hivyo baba yake ana mwili wa roho. Yesu alikuwa na mwili wa roho. Sasa wakati alipokuja hapa duniani akauchukua mwili wa duniani ambao aliutoa kwa Mariam katika kuzaliwa. Soma tusikie.
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Kwa hivyo Yesu alizaliwa na Mungu kabla ya ulimwengu kuwako, alizaliwa. Sasa tunaposema kuzaliwa, watu wengine wanaweka akili kuzaliwa ni lazima mtu awe na mimba aende akazae maternity kama vile wanawake wanazaa kwa maternity. Hapana, jina kuzaliwa linavyotumika katika maandiko ni kutoka ndani ya Mungu. Yesu ametoka ndani ya Mungu, ni sehemu yake, sawasawa na vile ambavyo Adam ndani yake kulitolewa mwanamke akawa Hawa. Kwa hivyo Mungu ndani yake alimtoa mwanawe. Kwa hivyo ana asili sawasawa na ile ya baba yake. Kwa hivyo Yesu alizaliwa na Mungu, alikuwa mwana wa Mungu kabla hajakuja hapa duniani. Alipokuja hapa duniani akachukua mwili kama huu ambaye tuko nao. Alichukua kwa njia gani? Galatia mstari wa 4, Galatia 4 mstari wa 4. Ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe aliyezaliwa na mwanamke. Tunaona Yesu wakati wote alipoishi hapa duniani miaka 3, miaka 33, hii miaka aliyoishi hapa duniani, miaka hii 30, Yesu hajawahi kuita Mariam mama yangu. Wakati wowote alikuwa anamuita mwanamke, woman, kwa sababu alitumika mwanamke Yesu kuchukua mwili wa kibinadamu. Mwanamke mwenyewe ni Mariam. Ndio unaona Yesu alikuwa anamuita Mariam mwanamke, woman, mama.
Yesu hajawahi kumuita mama yangu. Yesu alikuwa anamuita mama, woman, mwanamke. Soma tusikie.
Inasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati,
Ndio. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati,
Mungu alimtuma mwanawe
Mungu alimtuma mwanawe.
ambaye amezaliwa na mwanamke.
Unaona, Mungu alimtuma mwanawe ambaye alikuwa tayari ni mwanawe. Kwa kuzaliwa na mwanamke hakuwa mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na mwanamke. Ni njia Mungu alitumia mwanamke huyo amfikishe mwanawe hapa duniani. Haya, kwa hivyo Yesu kabla dunia haijaumbwa, yeye alikuwa mwana wa Mungu na alikuwa na mwili kama ule ambaye Mungu ako naye. Lakini alipokuja hapa duniani akafanyika mwili kama huu tuko naye. Tunaona Yohana 1:1 na mstari wa 14, nitakuwa nimejibu swali hilo, alafu nitasoma Yohana 8 mstari wa 56 mpaka mstari wa 58, niwe nimejibu swali hilo. Soma tusikie,
Inasema Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwako neno,
Ndio. Hapo mwanzo kulikuwako neno.
naye neno alikuwako kwa Mungu,
Sasa hapo ndipo watu wengi hata Wakristo wengine hawaelewani. Hapo mwanzo kulikuwa neno. Huyu neno ni Yesu. Alikuwa kwa Mungu. Aha.
naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio. Unaona? Sasa hapo inasema neno ni Mungu na alikuwa kwa Mungu. Neno ni Mungu na alikuwa kwa Mungu. Unaona hapo mbeleni nikakwambia Yesu ni mwana wa Mungu kwa sababu Yesu ni Mungu kwa sababu ni mwana wa Mungu. Unaona alikuwa kwa Mungu wakati yeye ni Mungu. Unaona eh? Sasa soma mstari wa 14.
14 inasema hivi, mstari wake wa 14 inasema naye neno alifanyika mwili
Ndio. Ndio. Ehe. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu
akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
kama aha amejaa. Kwa hivyo Yesu alikuwa mwana pekee, ametoka kwa Baba. Alipozaliwa na mwanamke akafanyika mwili, lakini kuzaliwa na Mariam haukuwa ndio chanzo chake, kama vile Waislamu wanavyofundisha leo ya kwamba Yesu ni mwana wa Mariam. Wanamjua wakati amezaliwa na Mariam, lakini Mariamu alikuwa ni njia tu ambayo Mungu alitumia Yesu kufanyika mwili ambaye tuko nao kwa ajili ya mission yake. Msomaji, naomba unisaidie Yohana 8:56 mpaka 58. Shida hii ilikuwa na Wayahudi, lakini Yesu alimaliza shida hii kabisa. Wayahudi walikuwa wanaifikiria ya kwamba Yesu chanzo chake ni wakati amezaliwa na Mariam. Soma tusikie.
Inasema Ibrahimu
Ndio. Aha.
baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi.
Ndio. Ndio. Hawa Wayahudi wanaambiwa na Yesu, Ibrahimu aliniona mimi, lakini Wayahudi walikuwa wanaiona Yesu hajafikisha miaka 50. Anawezekanaje Ibrahimu ameona yeye? Aha.
Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50,
Ndio. Wewe hujapata bado miaka 50 na wewe unasema umemuona Ibrahimu?
nawe umemuona Ibrahimu? Yesu akamwambia, amin amini nawaambia,
Ndio. Amini amini nawaambia.
yeye Ibrahimu asija kuwako,
Kumbe kuna wakati Ibrahimu alikuwa hayuko na Yesu alikuweko.
mimi niko.
Kwa hivyo wakati Ibrahimu alikuwa hajazaliwa, Yesu alikuweko kama mwana wa Mungu aliye na asili ile ile ya baba yake. Kwa hivyo alikuwa na mwili wa kiroho kama alivyo nao Mungu leo. Lakini alipokuja akazaliwa na Mariam akachukua mwili kama ule tuko nao. Kwa hivyo swali ninapojibu swali ambaye imeulizwa na dada yetu ni ya kwamba Yesu kabla hajafanyika mwili huo alikuwa na mwili wa kiroho, mwili wa mbinguni. Nafikiri swali yangu nimejibu hivyo.
Ndiyo, kwa upande wa Biblia umejibu. Je, unaweza ukanipa ushahidi wowote kutoka kwenye Qur'ani kuwa Yesu alikuwepo?
Kwa Qur'ani nisaidie, kitabu kinaitwa Qur'ani 66 mstari wa 12.
66:12.
Yesu zamani kabla hajaingia kwenye Mariam alikuwa na mwili wa kiroho. Unaona anasema ni roho aliyowekwa kwa Mariam. Soma usikie. 66:12.
66:12, kitabu ni cha Qur'an.
Ndio.
Qur'an inasema hivi
Nani kisa?
katika 66:12 inasema,
Qur'ani 66 mstari wa 12 inasemaje?
Mariamu mtoto wa Imrani
Na Mariamu mtoto wa Imrani
aliyejihifadhi nafsi yake,
aliyejihifadhi nafsi yake.
tukampulizia humo roho yetu inayotokana na sisi.
Aha. Unaona Mariamu hii roho, Yesu alikuwa na mwili wa roho zamani kabla hajafanyika mwili, na ndio naona katika Qur'ani 471 tuliyoisoma pale mbeleni imesema Yesu ni neno na Yesu ni roho. Kwa hivyo kabla hajafanyika mwili, Yesu alikuwa neno la Mungu, Yesu alikuwa roho wa Mungu. Alipokuja kwa Mariam ndio akafanyika huu mwili ambao tunauona ulikuwa na miaka 33. Nafikiri nitakuwa nimekujibu hata ndani ya Qur'ani.